Yes bana, siku zote ukimwona Salum MNOLELA unajua ni muda wa kutoa vidonge vichungu kwa wale ambao wanahusika. Kaka, uko vizuri?
Salama ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tumekutana tena bwana hapa eneo letu tunaita Kilinge. Unajua maana ya Kilinge?
Kilinge na kijua.
Yaani Kilinge ni kule kwetu Tanga kule Handeni.
Kijiwe.
Sikiliza sasa. Handeni kwetu pale kwa mzee Kilagula na kilinge chake. Ni sehemu maalum ya kufanya mambo yake.
Kumbe ulichomaanisha iko. Kama iko sawa. Bila kwa lugha nyingine kijiwe.
Bwana sawa, tulizungumza sana kuhusiana na swala la uwanja Young Africans asilimia 50 kwa 50. Ila nilisahau kuuliza kwamba wewe kwa maoni yako unavyoona Young Africans watafanikiwa kweli kutimiza huu uwanja ukajengwa ambao tukauona ndani ya mwaka mmoja na nusu au miwili kama ambavyo wanazungumza, ama ndio hizi propaganda za uchaguzi kama wengi ambavyo wanadhania?
Kama wapo serious wanaweza kujenga, kama sio issue tu ya propaganda. Ila mimi binafsi mtu ambaye najua na uhakika atajenga kiwanja tena hivi karibuni na kitakuwa ni kiwanja ambacho kitamilikiwa na timu 100%. So 50 kwa 50 wala sio cha milele kwamba bwana hiki mwekezaji atakaa milele hapo. Mimi najua Jayrutty tu kwa sababu
Jayrutty huyu ambaye ni mzabuni wa jezi za Simba.
Kwa sababu huyu kwenye mkataba wake kuna kipengele cha yeye kuwajengea Simba uwanja ambao wataumiliki kwa 100%. Kwa hiyo mimi timu ambayo naona inaweza ikajengewa kiwanja na ikawa na kiwanja chake yani bila kuwa na asilimia na mtu yoyote 50 sijui 50 sijui 60 kwa 70 sijui milele sijui mimi najua Simba ndo timu ambayo itakuwa na kiwanja chake Chini ya Jayrutty.
chini ya Jayrutty. Sasa kaka, Jayrutty ambaye unamzungumzia wewe alitoa ahadi ya gari la Irizar la Simba na mpaka hivi sasa halijaonekana hilo gari kwa wana Simba. Then mwambie aweze kutengeneza uwanja mabilioni ya pesa, gari tu limemshinda.
Mimi nikuibie siri ndugu yangu. Magari si mawili, ilikuwa Irizar ya timu na lile lake la shughuli zake ambalo akasema hata Simba wakitaka wanaweza wakalitumia. Katika hayo magari mawili huu mwezi hauishi, yote yatakuwepo.
Kwa maana ndinga linakuja.
Ila hilo moja, kuna moja lishaingia na kuibia, kuna moja lishaingia. Hilo moja ndo linasubiriwa, yani muda wowote kuanzia hivi sasa nalo linatua. Mimi unanijua mimi Kidonge Salum MNOLELA siongopi, yani mimi sisemagi vitu vya uongo. Ingekuwa gari halijaingia hapa au hilo lingine alipo njiani kufika, leo nisingekwambia, ningekwambia tungoja tusubiri tuone. Umeelewa vizuri? Kama kiwanja sasa nimekwambia najua atakijenga, sijasema ashaanza kujenga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo issue na huyu, haya maneno ya kwamba Jayrutty anajenga hiki kiwanja cha Simba ambacho atakimiliki kwa 100%, watu wataanza kuamini na hata mimi kuniamini ninachosema baada ya hapa kati, baada ya hizo gari kuonekana.
kuingia Kwamba wewe unawaaminisha watu kwamba sio uwanja tu kama ambavyo unaamini Jayrutty ataweza kutengeneza na ukawa wa Simba, mpaka magari unaamini tayari ameshafika.
Oh, chuma anakuambia kuna moja ipo shaingia.
Ndio.
Inasubiriwa tu hiyo moja. Zikitua hizo chuma zote naandaliwa hafla ya kukabidhiwa Simba gari lao.
Kwa hiyo Simba wasiwe na wasiwasi kuhusiana na hicho.
Wasiwe na wasiwasi. Jayrutty yupo serious kabisa, na nafikiri hawa wengine wote wanapata hii tunasema huu mchecheto baada ya huyu bwana kuja na kuanza kusema mimi nitajenga kiwanja, nitafanya.